Yes, katika Gospel Corner leo hii niko na story ambayo inamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili mrembo dada yetu Bella Kombo. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, why Bella Kombo ako na tattoo? Yaani kwa nini anamtumikia Mungu huku akiwa na tattoo katika mwili wake? Bana, wengi tunafahamu kama Bella Kombo bwana ako na tattoo katika kifua chake, lakini tattoo nyingine iko hapa mguuni. Sasa Bella Kombo akaona isiwe tabu, ngoja ni wajibu. Bella Kombo anajibu hivi, nanukuu, kabla sijaokoka ndio nilichora hizi tattoo na nimetoka mbali sana, nimepitia THT, Tanzania House of Talent, nimepita Mchozi Band, nimefanya kazi na RDJD. Kwa hiyo hizo tattoo wanazoziona ni kama alama tu, kama Yesu alivyobaki kuwa na alama. Kwangu ni kama ushuhuda, na kila nikiziangalia nakumbuka mahali Mungu amenitoa. Nilipitia kwenye mambo ya madawa ya kulevya ambayo yalinipelekea kufikia sehemu mbaya sana, na naweza kusema kwamba hiyo ndiyo ilikuwa njia yangu ya kunirudisha kwa Mungu. Watumishi wa Mungu wengi ni wagumu kutoa support. Kwa mfano mimi siwezi kualikwa kwenye baadhi ya makanisa kwa sababu ya hizi tattoo nilizonazo, na hata support yao kwangu ni ndogo. Mwisho wa kunukuu hayo ambayo ameyazungumza Bella Kombo, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Leo hii bwana nimefahamu kwamba hizi tattoo pia huwa zinamzuia ama zimekuwa kizuizi cha Bella Kombo kualikwa katika makanisa mengine. Sasa wachungaji bwana, kumbe nao huwa wanaziangalia zile tattoo. Mungu atusaidie sana, hata wachungaji. Ni noma sana. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo amezungumza mwimbaji huyo nyimbo za Injili Bella Kombo. Langu jina ni Kisabera, usiache kulike, comment. Kubwa zaidi ni kusubscribe ili kujiunga kuwa mwanafamilia halisi kabisa.